Leo hii ya tarehe 3 ya mwezi wa pili, Ibraah ametoa video ya nyimbo yake moja kati ya nyimbo zile tatu ambazo alizipa kwa jina la Karata Tatu. Nyimbo zenyewe ilikuwa Mapenzi, Nimpende na Upande, ambayo hiyo Upande alimshirikisha msanii mkubwa kutoka Nigeria anayefahamika kwa jina la Skales. Kwa hiyo leo ametoa video ya nyimbo ya Nimpende kama nilivyosema, kati ya hizo nyimbo tatu, na video imeshatoka na director aliye direct hii video ni director Elvis. Kama tunavyofahamu, director Elvis amefanya vizuri sana kwa kipindi hichi, na tumeona ameshuti video ya Anajikosha ya Harmonize, pia alishuti nyimbo ya Nandy na Alikiba. Yes, nadhani mtakuwa mnaifahamu, na this time kaja kushuti nyimbo ya hii inayoitwa Nimpende. Na humu ndani ya video kuna Harmonize mwenyewe, nadhani CEO wa Konde Gang. Na video hii inaweza kukufanya utokwe na machozi, ama kama sio kutokwa na machozi basi itakufanya uweze kuhuzunika kutokana na maudhui, na hasa zaidi ukizingatia sauti ya Ibraah. Ibraah na sauti fulani ya kiupole na kumfanya mtu azingatie kitu gani anachokiongea. So ukichanganya na maudhui ya hii video ndo kabisa. Humo ndani kuna maudhui ya mtu amekatwa mguu, na huo mguu umekatwa kimakosa, itabidi akatwe mtu mwingine. Na tumewahi kusikia kuwa hizi mistake huwa zinafanyika sana mahospitali, lakini hatujawahi kushuhudia kwa macho yetu ama hata kumuona mtu ambaye amefanyiwa mistake. Nadhani Ibraah anataka kutuonesha kitu kama hicho, sijui kimewahi kumtokea kweli ama sio. Na mtu aliyekosea kufanya hiyo operation ni Harmonize. Sasa Harmonize sijui udaktari ameuanzia lini, maana humu ndani ya Harmonize ndo daktari mwenyewe, na yupo daktari mwingine ambaye ni daktari mwenzake wa Harmonize. Sasa huyo daktari mwenzake ana mtu anayempenda, na huyo mtu ndio aliyekosewa kukatwa mguu. Sasa wewe hapo hebu jiulize, kuna mtoto mkali unampenda sana, afu mwisho wa siku unakuta da ndo hivyo mguu hana. Je, mapenzi yanaweza yakaendelea juu yake ama ndo atakopo ni mwisho? Kwa Ibraah anasema nimpende, nimpende. Sasa sijui itakuwaje. Je, huyo daktari ataendelea kumpenda huyo mdada aliyekuwa akimpenda siku zote na kumwangalia kwenye mitandao ya kijamii? Je, Harmonize atakuwa amepatwa na nini baada ya kukosea operation? Yaani baada ya kumkata mguu mtu asiyestahili kukatwa mguu, na mtu ambaye anastahili sasa kukatwa mguu amebakia safi na salama. Na huyo mtu aliyekatwa mguu kimakosa alikuwepo na tatizo dogo tu la mguu kushituka, maana kuna sehemu alionyesha anashuka ngazi kwa kasi, ndipo alipo kama kujikwaa hivi na kuanguka vibaya, lakini ilikuwa ni tatizo dogo ambalo likampelekea sasa kukatwa mguu. Hebu tupe maoni yako kuhusiana na hii video kwenye upande wa comment section hapo chini. Wewe unaonaje? Hii ni Friday News.